Je, umeshawahi kusikia kuhusu traditional IRA? Traditional IRA hii ni account ya retirement ambayo utaweza ukaifungulisha wapi? Nje ya kazi yako. Haiombi kuifungulisha kazini kwako. Hii inapatikana nje ya kazi. Utaweza ukaifungulisha wapi? Kwa hizi ma brokerage account, kuwa broker tofauti. Hata kazini labda kuna zingine zitaweza zikapatikana kwa local bank, kama hizo benki zinapana hizo ma retirement account. Lakini kwa kifupi ni kuweza kujua ya kwamba una hiyo ruhusa ya kuweza kuifungua sehemu yoyote ambapo wanaipana. Yaani kia muhimu kujua ni kwamba unahitaji kuwa na earned income, yaani kukuwe pesa ambazo unaingiza kila mwezi, wala kuna pesa ambazo unakuwa nazo kama vile za kipato. Uwe na kipato tu kwa kifupi. Kama huna kipato, hii account hauruhusiwi kuifungua. Labda kutakuwa ma circumstances zingine fulani ambazo zitaweza zikaruhusu uweze kufungua hii account, lakini kwa kifupi unahitaji earned income. Hii traditional IRA inataka fanana kidogo kama vile 401(k). Nayo pia tax yayo unailipa baadaye. Unapo invest haulipi tax, lakini baada ya kuinvest unalipa tax. Baada ya kuinvest, wakati ambao unataka sasa kuanza toa pesa zako, hiyo wakati inaomba kuanza lipa nini? Kulipa tax. Inaomba uweke hiyo mwakili ya kwamba ukifungulisha IRA yenyewe hii ambayo inaitwa traditional IRA ni lazima ulipe tax baadaye kama vile traditional 401(k). Utofauti ni ile ya kwamba moja inapatikana kazini, nyingine haipatikani kazini. Yaani hiyo traditional IRA haipatikani kazini, lakini traditional 401(k) inapatikana wapi? Kazini kwako. Pia kitu cha kuweza kujua katika hii account, utaweza kwa kuwa uko na 401(k) yako kazini na pia unafungulisha hii IRA ambayo itakuwa ni nje ya kazi yako. Ila sasa hii ni nzuri tena kwa njia gani? Inakuruhusu pia kuweza kuinvest mwenyewe bila kutegemea ya kwamba kama vile ya kazini kuna kuwa wa manager fulani ambao wanafanyia kazi hizo investment zako. Yaani ile brokerage yao ya huko kazini, wale hiyo kampuni fulani ambao wanatumika nayo ili iweze kufanya hizi investment, wao ndo wanashughulika na mambo ya investment ya account yako. Lakini sasa ikiwa ni IRA, ni wewe peke yako utaweza ukashughulika na investment. Ni wewe ndio unachagua, unaamua kampuni gani unataka uinvest ndani. Labda.